Ninawaomba waandishi msikurupuke kwenye kusema Feisal kaonewa ama Feisal ameshindwa ama maneno mengi yanayozunguka. Tuwe na uzalendo. Najua hili jambo limeendelea muda mrefu. Maneno mengi yamesemwa, lakini ninaomba tuvute subra. Kwa mara ya kwanza leo Feisal kaleta ombi lake, na imani kama litashughulikiwa, na imani kwamba atapata haki. Nina imani na TFF. Sawa. Kwa hiyo tusubiri ili ombi limepokelewa, isikilizwe, alafu tutajua mengine. Kama nilivyokuambia, chombo pekee kinachoweza kuvunja mkataba wa mchezaji ni TFF. Sijui umeelewa? Kuna kanuni mkazisome. Mchezaji hawezi kuvunja mkataba, klabu pia haiwezi kuvunja mkataba. Chombo pekee kinachoweza kuvunja mkataba wa mchezaji baina ya mchezaji na timu yake ni TFF. Hizi story, huyu kasema, yule kasema, mimi siko hapa kulizungumzia. Napenda nizungumze kitu kilichopo hapa sasa hivi. Haya maneno yamekuwa mengi, huyu kasema, yule kasema, mimi siko tayari kuingia kwenye malumbano. Nawaambia sasa hivi kitu kilicho mbele yenu kwamba Feisal kaleta ombi la kuomba kuvunja mkataba wake na Yanga. Ili ombi limepokelewa, tuachie TFF watatoa maamuzi. Nina imani na TFF. Nina imani na TFF, ni chombo cha mpira. Hapa ndio patakapotoa uamuzi. Kwa hiyo mengine yote tusubiri tu maamuzi utakayotoka. Kwanza naomba mkumbuke kwamba sisi tunajenga timu ya taifa. Mpira wetu hauko sehemu ambayo tunataka uwepo. Sawa? Kwa hiyo ningewaomba wadau hata wanaporipoti, waripoti kitu kilicho sahihi. Wasichafue taasisi ya TFF, kwa sababu chochote kinachochafua mpira wetu hapa kinachafua pia nchi. Na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anajitoa sana kwenye kupambania soka la miguu. Mnaona anatoa hamasa, anatoa pesa. Kwa hiyo hata nyie mnavyochukua hizi habari mziripoti kama zilivyo. Maneno yamekuwa mengi. Tusubiri TFF itatoa tamko rasmi la hili ombi. Wachukue muda kusoma kanuni, wazielewe kanuni kabla ya kuamua maamuzi yoyote. Sawa? Sasa inatosha jamani.
Asante sana.
Haya.